Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa updates za Jado Trending? Tunakutana hapa kupeana zile updates, ule umbea wote, zile habari zote ambazo zina pick up na kutrend kwenye mitandao ya kijamii. Yes, ni siku takriban siku kama 4 hivi zimepita baada ya mchekeshaji na mwandaa maudhui Kiredio kuporwa mpenzi wake. Ninavyosema kuporwa mpenzi wake, si mnanielewa bwana? Yani mpenzi wake amechukuliwa na watu wenye pesa. Sasa sijajua Kiredio kweli hana pesa kweli za kumtunza demu wake mpaka anachukuliwa na watu wengine. Okay, kabla sijaenda kukusanua nini kimehappen kwa mchekeshaji huyu na mwandaa maudhui Kiredio na demu wake ambaye wameonekana kutengana kwa muda wa hizi siku mbili. Kitu ambacho au habari ambayo ina trend kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii. Naomba nikukumbushe tu kwamba make sure umesubscribe kwenye channel yetu, lakini pia umewasha zile notifications zote ili uweze kupata na kupokea habari zetu zote pindi tu tunavyokuletea habari, basi wewe unakuwa ni mtu wa kwanza kupata updates zetu zote na umbea wote ambao sisi tunakuandalia na kukuletea hapa. Yes. Mchekeshaji na mwandaa maudhui maarufu nchini Kiredio ametrendi kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii baada ya kuwa ameachwa ama ameachana na mpenzi wake Vee Dollar, mpenzi wake kwa jina maarufu Vee Dollar. Mpenzi wake huyu bwana anahusishwa kuwa kwenye mahusiano na mwandaa muziki maarufu nchini S2kizzy, aka Zombie, watu wanapenda kumuita Zombie. Huyu ndiye ambaye anahusishwa kwamba yeye kamchukua au kampora Kiredio mpenzi wake. Inauma hii bwana, demu wako umetoka naye mbali halafu mwisho wa siku anakuja kuchukuliwa, inauma sana. Nikukumbushe kama wewe labda ulikuwa hujui au kama unajua, lakini naweza nikakuongezea point ni kwamba Kiredio na Vee Dollar wametoka from the beginning, yani mahusiano yao yameanza muda mrefu kabla Kiredio hajatoka, lakini pia kabla yeye mwenyewe Vee Dollar hajatoka. Yani wameanzia chini wakiwa wote mpaka hapo walipofikia sasa hivi wamefanikiwa. Walikuwa bado wako wote, lakini wameachana tu hivi soon. Na sasa baada ya kuachana basi maneno yakawa ni mengi sana, lakini mtu ambaye anatajwa kwamba amemchukua mke wa Kiredio basi ni S2kizzy, huyu mwandaa muziki, producer wa muziki wa Tanzania maarufu kama Zombie, ndiye mtu ambaye anahusishwa kwamba amempora Kiredio mke wake. Na siku zote wahenga au Waswahili wanasemaga kwamba lisemwalo lipo na kama halipo basi linakuja. Kwa hiyo watu hawawezi kutoka tu from nowhere wakaanza kukushuku kama wewe sio muhusika. Japo kwa upande wake S2kizzy amekana hizo tuhuma za kwamba yeye amemchukua demu wa Kiredio, amekana na kudai kwamba Kiredio ni mwanae, kwa hiyo hawezi kumchukulia demu wake. Lakini watu wana taarifa bwana, watu wana siri mpaka watu wanaamua kutoa taarifa hizo, maana yake wana uhakika. Sasa ishu kubwa ni kwamba Kiredio bado anampenda sana huu demu bwana, ampenda sana, ni mwanamke ambaye wametoka naye mbali, ni mwanamke ambaye wamehaso. Kama ulishafanikiwa kuona baadhi ya clip mbalimbali zikiwaonesha kipindi wako chini sana, kipindi wanajitafuta, unaweza ukacheka. Lakini sasa hivi wamefika kwenye peak, wamefika kwenye mafanikio, alafu mke wake anamkimbia au anamwacha. We don't know kwamba kuna sababu gani ambayo imesababisha watu wanaachana, lakini siku zote usaliti ndo unafanya watu wengi wanatengana au kuachana. Lakini this time around anahusishwa S2kizzy kuwa ndiye mtu ambaye amesababisha ndoa hiyo kuvunjika. Hawakuwa na ndoa of course, walikuwa na mahusiano ya kawaida ambapo walikuwa wanaishi kama mtu na mpenzi wake of course. Kwa hiyo mtu ambaye anahusishwa kuvunja mahusiano haya ni S2kizzy Zombie. Amevunja mahusiano hayo ambayo yamedumu kwa muda mrefu. Sasa kinachomuuma Kiredio ni kwamba huyu mwanamke ametoka naye from the beginning, ametoka naye chini, ni mwanamke ambaye wamehaso, wametafuta kuni wote.
wakakonga moto, lakini mwisho wa siku mwanamke ameshindwa kuvumilia kuota moto na mwamba, ameamua kwenda kuota na watu wengine ambao walikonga mioto na watu wengine huko. Lakini by the way, mapenzi ndio yalivyo hivyo na mapenzi bwana ya masuperstar huwa ni maumivu. Mapenzi ya masuperstar bwana huwa ni kazi sana. Ukiona umekuwa kwenye mahusiano na superstar na wewe mwenyewe superstar, mahusiano kudumu mara nyingi huwa ni kipengele. So hiyo ndo habari kubwa ambayo imetufikia na sisi tukaona tukusanue wewe kama mtazamaji na mfuatiliaji wa updates zetu. So nikusihi kwamba make sure umesubscribe, lakini pia umeturn on notifications zako zote kuhusu upande wa YouTube, ili tunavyokuwekea habari zote unahakikisha umezipata kwa wakati na kwa muda muafaka. Mimi sina la ziada, tukutane tena wakati mwingine. Bye bye.